Mara tu baada ya kutamatika mchezo, nimekutana na shabiki wa Yanga kindakindaki, mwanachama ambaye amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ruangwa kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kwanza upande wa Young Africans. Matokeo ni 3-1. Tuzungumze naye, anazungumza nini? Bwana, mambo vipi?
Watu oe, watu ah, watu eh. Hii ndio Yanga bana.
Bwana wewe.
Hii haiishi mpaka iishe.
Kweli haishi mpaka ishe. Dakika bara tano ngumu kweli kweli ambazo zimeshika kweli kweli.
Kwanza kwa mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo ambao kiukweli mashabiki wa Young Africans wametendewa haki na klabu yao. Kwa sababu gani? Namungo walikuja kwa nafasi yao na sisi Yanga tukuja kwa nafasi yetu. Mwisho wa siku kilichokuwa kinatafutwa ni kitu kidogo tu, matokeo ya alama tatu. Matokeo ambayo mimi na uhakika kwa matokeo ambayo mechi hizi zimeisha leo, Yanga anakwenda kusimama tena kileleni. Wa kumshusha Yanga kileleni labda ni mahakama peke yake. Mimi niwaambieni ukweli. Hii tunazungumza kama masiara, lakini ni kweli Yanga akishakaa kileleni, kwa mtazamaji wa Global nani angalia sasa hivi, Yanga akishakaa kileleni, shughuli inakuwa imeishia hapo.
Ndio basi tena.
Mimi niwaambie, hii ni ligi, na hao ni Yanga, Namungo shughuli yake ndio imeishia hapa. Namungo ndio shughuli yake imefanyaje?
Mbona mapema sana?
Naam.
Shughuli yake upande gani?
Narudia tena, shughuli ya Namungo kwa siku ya leo imeishia hapa. Wajipange na mechi nyingine, wajipange na matokeo mengine. Hii ni klabu kubwa, hii ni klabu ambayo ina wachezaji wakubwa, hii ni klabu kubwa ambayo ina mashabiki wakubwa, hii ni klabu ambayo ina viongozi wakubwa. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeisha.
Usisahau
X Factor unaiona inaenda kuongeza nini hapa?
Kwanza mimi niwaambie tu ukweli wa Tanzania wanaotazama sasa hivi kwa kutumia Global TV. Sisi hii ligi tumeshaizoea. Sasa haya ni mazoezi ya kuenda kucheza Champions League, na nimewaambia, na mimi nimewaambia kweli. Klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa ni Young Africans. Hakuna klabu nyingine yoyote.
Kwamba msimu huu mmejipanga kimataifa zaidi.
Tunaleta. Umeona mashine iliyoshushwa leo KMC pale?
Si nimeiona X Factor Azizi Ki.
Imeshushwa. Narudia, mashine iliyoshushwa ukijumlisha na hawa wachezaji hapa tunakwenda kuleta kombe la Afrika. Kama unabisha, tafuta nyumba. Mimi na nyumba Gongo la Mboto tuweke nyumba.
Wasiyempenda kaja.
Tafuta nyumba.
Tafuta nyumba, kama una nyumba, mimi na nyumba Gongo la Mboto tuweke nyumba kwa nyumba. Tunaleta kombe la Afrika.
Bwana, tuambie namna ambavyo wamewawini pia ndani ya dakika 5. Namungo aliwawini sehemu gani mpaka ameshindwa kupata matokeo ya mapema zaidi?
Of course mimi niwe mkweli tu. Mimi leo nilikuwa sichezi na Namungo. Mimi nilikuwa nacheza na Mgunda. Mgunda alichokuwa anakitafuta ni draw tu, na ndio maana alipofungwa akaanza kufunguka. Na sisi mtego wetu ulikuwa ni huo huo. Sisi tumweke kidude aanze kufunguka. Je, alipofunguka angalia adhabu iliyompata. Hata Simba juzi Zanzibar, kama unakumbuka. Simba alipowekwa kidude akaanza kufunguka. Sisi tukikuweka kidude ukianza kufunguka utatuambia kati ya maharage na mahindi ni kipi bora? Kati ya maharage na mahindi ni kipi bora? Mimi niwaambie ukweli. Kwa sasa hivi klabu ambayo mimi mwenyewe naiogopa ni Young Africans.
Unaiogopa wewe mwenyewe?
Narudia tena, mimi mwenyewe klabu ambayo
Tuzungumzie goli alilofunga Maxi Mpia Nzengeli.
ndio maana nimezungumza kabla ya kutangazwa man of the match Max Nzengeli. Nilishawaambia watu walikuwa tuko nao. Tonda mechi hii inamhusu Max Nzengeli kuwa man of the match kwa sababu gani? Max anakukaba, anakushambulia na anakufunga. Hiyo ni faida. Mtu mmoja anakupa faida tatu. Anakukaba, anakushambulia na anakufunga. Si unanielewa dadangu? Anafanyaje? Anakukaba, anakufunga na anakushambulia. Maana yake unapata vitu vitatu kwa mchezaji huyu mmoja. Leo hii ni watangazie Watanzania wanaotazama sasa hivi. Ukimchukua Maxi ukampeleka pale Simba, kwa bahati mbaya Simba watajua kama ni Ronaldo kashuka Tanzania.
Na wao wanamtaka kweli kweli.
Mwambie kweli.
Kila msimu anaonyesha
Rudia tena. Ukimchukua Maxi hapa ukampeleka Simba pale, Simba watajua ni Ronaldo katoka kule Ulaya anakuja kucheza na sio Max Nzengeli.
na sio Maxi Mpia Nzengeli. Bwana, Tule unamuonaje mpaka sasa?
Narudia tena.
Tule unamuonaje? Sajili mpya.
Jitu la mtumba. Unajua jitu la mtumba? Mimi niwaambie tu kweli. Sisi tumefanya usajili mzuri, tuna viongozi wazuri, tuna mashabiki wazuri. Sijui unanielewa dadangu? Hii tuseme asante Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Sio kila mtu anaweza kuwa na bahati kama hii hapa. Sio unanielewa? Hii ni bahati kubwa sana. Sio unanielewa? Leo hii tungekuwa na mtu kama Dumbi hapa, watu wote wangezomea hapa. Eti msingezomea hapa? Msingezomea. Umeshaelewa? Sio unanielewa?
Mlishawahi kuwa naye
Wasiyempenda kaja.
Dumbia?
Niwaambie Simba sasa, niwaambie Simba. Yule mtu ambaye wasiyempenda, yule mtu ambaye wasiyempenda sasa kaja namba 10 asilia. Mimi niwahakikishie Watanzania wananitazama tena.
Hawa washambuliaji ambao wanasimama mbele watafunga sana, watafunga sana na Simba mtakunya sana pale.
Shalulile kama anakosa malisho hivi.
Narudia tena.
Taratibu, taratibu.
Jezi namba 10, jezi namba 10, jezi namba 10 inavaliwa na Stephane Aziz Ki. Leo imetangazwa KMC pale na sherehe kubwa, sherehe na sisi tumeitangaza hapa Namungo. Yaani sherehe KMC, sherehe Namungo. Watu wo, watu.
Shukrani. Niambie bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.